One Day Yes TV Online. Sisi.
Aya chacha bana, hii hapa ni Msele Time. Siku ya leo nimekutana na dadangu fulani, mtu fulani peace, mtu wa watu mrembo anaitwa Jenny Mautamu aka Mama la Mama. Kwenye pita pita bana, tunakutana na mtu wa maana sana ambaye anafaa kutazamwa na watazamaji wa One Day Yes TV. Niite Nsela Kapensi, unaweza kaniita Bienvenue Mapenzi Almas, niite Zenshen mchina wa mchongo utakuwa hujakosea. Nyuma kamera niko na Sake TZ. Subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha kwa sababu kupata matukio hapa nyumbani kwetu. Pia nakukumbusha kodi ni 111. You Center pale, tukutane pale, mtoto watu tumwa dukani. Kutakuwa na matukio mengi sana atakuwepo Jenny Mautamu mama la mama. Utafilia wapi? Jenny atafika. We nani hadi ukose? Tubonge naye mama mtu huyu. Muda mrefu sana hapatikani hapa. Alikuwa yuko busy amejichimbia zake nyumbani tu, alikuwa ni mtoto wa mama, atoki nje, aendi hata bombani alikuwa aendi. Inakuwaje mama mtu?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Ai, si unazidi kupendeza mtoto.
Asante.
Mtoto mzuri.
Kawaida tu.
Ndo tuseme ni ile sapampa ya Diamond inafanya kazi.
Ndiyo.
Yes bana Jenny, kila leo unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na muonekano tofauti na jana. Kila jana tuifananishi na leo. Siri ya mafanikio hapo ni nini dadangu?
Unajua kila mtu na mambo yake na kufanikiwa kwake. Kozi mnaweza mkaniona nipo hivi leo, kesho nikawa tofauti. Kozi yote inawezekana eti.
Aya chacha, pia nikiangalia kwenye staili za nywele umekuwa ni mtu wa kubadilika kila leo. Una ule mtindo eti tukuzoe kwa mtindo fulani tu. Hata kwa mtindo ambao umetupia leo, nikikutana wewe kesho nitakutana na mtindo mwingine tofauti sana. Labda nini hapo ambacho kinasaidia sana kila leo uwe mtu wa kubadilisha hadi style ya kusuka?
Ndio nilivyo tu, ndo napenda kubadili style ya nywele. Yeah.
Yes bana, labda anayehusika pakubwa kuchangia Jenny kubadilika kila leo na kupendeza kila leo anakuwa ni mtu gani?
Ni mimi peke yangu.
Ni nguvu ya mtu mmoja.
Yeah.
Mwanamke mpambanaji.
Ndio.
Labda ungewaambia kitu gani wanawake wengine ambao ili wabadilike hadi wafanyiwe chochote na maboyfriend wao?
Afanye kazi tu, maana kazi ndio kitu muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Kwa tuseme Jenny ni mtu wa kazi.
Yeah, mimi ni mtu wa kazi. Yeah.
Huwezi kuacha kazi na una kazi.
Na sina kazi.
Aya chacha, labda Jenny Mautamu, mama la mama. Labda ndoto yako kubwa hapa nyumbani kwetu ni kutoka na msanii gani? Maana hapa kuna watu wenye majina yao, watu wenye kazi zao pia wakubwa wakubwa. Kwa hapa nyumbani kwetu hapa Nyare. Labda ni msanii gani ambaye unaweza kuchomoka naye hata kwenda kunywa kahawa kwenye mgahawa fulani?
Yaani kivipi yani kuchomoka naye?
Yaani tukisema aje akuchumbie wewe kama wewe Jenny, huwezi ukakataa kutokana na jina lake na upambanaji wake nini, mambo kama hayo.
Mimi wasanii hapana.
Labda kwa watu wa kawaida kawaida, na kitu gani ambacho kinasababisha usiwakubali sana wasanii?
Mimi siwataki wasanii sasa hivi. Mimi nataka tu watu kawaida tu. Yeah.
Labda ndo tuseme ametokea mtu fulani mjanja sana, yuko DRC kwa sasa, mbuzi la kibembe, amekuja kukuchumbia Jenny na anataka kukuoa. Wewe kama wewe unafanyaje hapo? Alafu ukizingatia tayari ni ba mtu kwa shani, alafu anataka kuongeze uwe namba 3.
Hapana, wezi.
Labda ndoto yako ya kuolewa hapo Jenny, mama la mama. Unataka uwe ni yule mke wa kwanza au uje kuwa nyongeza wa pili hadi wa tatu?
Najua ya Mungu mengi. Ya, Mungu akinipangia niwe wa kwanza nitakuwa wa kwanza. Mungu akinipangia niwe wa pili nitakuwa wa pili. Ila ndoto yangu mimi ni kuwa wa kwanza.
Uwe wa kwanza.
Yeah.
Alafu ni kuzaa watoto kama wangapi hivi? Namba ngapi?
Yaani Mungu, yani sio kwamba nijipangie mimi nitazaa watoto wangapi. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Sawa? Yeah.
Labda kwa sasa kutokana na Jenny kujipata, ni mwanaume wa aina gani ambaye Jenny hawezi akatoka naye?
Mimi na mwanaume ambaye hafanyi kazi tu. Yeah, maana mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye hafanyi kazi.
Labda unahisi madhara gani ambayo utapata kwa mwanaume ambaye hafanyi kazi sasa?
Unajua mimi sasa wewe ukiwa unafanya kazi afu upate mwanaume ambaye hafanyi kazi, kweli mtaendana kweli?
Inawezekana ukaziba pengo la mume kipindi hicho anajitafuta huku unafanya kazi, unajaribu kumbeba, au ndio ile watu kwa kauli ndani?
Hapana, yani mimi siwezi. Mwanaume ndo anatakiwa ahangaike sana. Yeah, japokuwa na mimi nitakuwa nahangaika, lakini mwanaume ndo kipaumbele.
Sio wewe kuhangaika sana. Okay.
Yeah.
Ndio tuseme sasa umekutana na mwanaume wa kazi Sawa. Lakini kipindi mmeoana akaja kuipoteza kazi. Jenny kama Jenny, utaendelea kuishi naye na kumfichia mambo kibao huko au ndo utaamua kurudi nyumbani?
Nitaishi naye kwa sababu najua ni mtu wa kazi. Yeah.
Ipo siku atapata kazi.
Atapata kazi.
I see. Aya bana, huyu hapa ni mtoto mzuri anaitwa Jenny Mautamu aka nani? Mama la Mama, mtu wa kubadilisha muonekano kila leo. Ni kutokana na upambanaji wake mkubwa. Ni mwanamke ambaye hataki ule ulele mama, hataki kufanyiwa kila kitu na boyfriend. Anafikiria naye kumfanyia boyfriend chochote kitu ili boyfriend aji feel kupendwa. Sio wewe unategemea kila kitu ufanyiwe na boyfriend na wewe sio kumfanyia mwenzako. Mapenzi yako hivyo, mnabadilishana kama nguo. Inawezekana mwenzako akakosa leo, leo ukapata ukamsave. Unaona? Sasa hivi Jenny anakuambia kwamba ni mtu ambaye ameamua kubadilika, ameamua kujikita kwanza kwenye masuala ya utafutaji, ajitafute, atengeneze kesho, watoto wasije wakahangaika, wasije wakakosa uji. Si eti Jenny lakini.
Ndio.
Haya sasa mama mtu, umesema wewe ndoto yako sio kutoka na wasanii au sio kuolewa na msanii. Sawa? Ila ndoto yako ni kuolewa na mpambanaji. Lakini tukiangalia wasanii nao ni wapambanaji, watu ambao wanafanya vizuri sana. Ikatokea sasa kuna msanii ambaye hajawahi kuoa. Na nadhani ulikataa kwa sababu wasanii wa hapa nyumbani kwetu tayari wameoa na namba kubwa kubwa, kuna wake watatu, wengine wamefika hadi kwenye wake watano huko. Akaja msanii ambaye hajawahi kuoa raundi ya kwanza, lakini akatokea kumuelewa Jenny. Lakini msanii ni mtu wa kazi. Wewe unafanyaje?
Yaani ashaitwa msanii, msanii hapana.
Msanii hapana.
Hapana. Mtu kawaida tu sawa.
Okay. Labda tutaki kujua na uambie wateja wako sasa hivi unajishughulisha na kuuzia biashara gani ili waweze kufuata labda inbox kuhitaji mzigo.
Hapa nauza
Okay.
losheni ya kung'aa mwili mzima.
Okay.
Nauza scrub, nauza sunscreen, ya ndo nauza vitu mbalimbali.
Vipi hujahusika kwenye yale mambo ya kuvaa vaa nini?
Mambo ya kuvaa na pia magauni nini ya.
Kwa magauni tu, kuna zile nguo zingine zile ambazo zinaitwaga sijui chupi nini.
Hapana, magauni tu na vipodozi.
Okay. Labda kwa wale wateja ambao wako mbali sana unafanya delivery kiaje, na wale ambao wako US wanafanyaje?
Wapo US na wanatuma wenyewe, ndo wanatuma mzigo. Wananiambia mimi niwafungie nini? Ya, anatuma mzigo kwa pesa yao. Ila akiwa Dar es Salaam delivery ni free.
Okay.
Akiwa huku nyumbani ni 5,000 tu, 5,000 yake.
Mkoani Mshwareni huko.
Yeah. Mzigo unamfikia kabisa.
Okay. Labda kwenye kuagiza mizigo nje ya nchi sasa unatumia kampuni gani, DHL au kampuni gani?
DHL.
Ndio dili.
DHL na Aramex.
Okay.
Hizo mbili, yeah.
Ndio kampuni ambazo unazikubali kabisa.
Yeah.
Na labda kati ya kufanya biashara hapa Bongo, hapa loko hapa na kufanya biashara na watu wa nje huko, ni ipi ambayo inakupatia faida kiasi kikubwa?
Watu wa Bongo pia nafanya nao biashara na wa nje pia naagiza.
Okay. Labda kwa wateja wako asilimia nyingi sana ni ipo kwa wanaume au wanawake?
Kwa wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Maana wewe mwenyewe mwanamke.
Nauza vitu vya kike kike. Si unajua tena.
Unakuta kuna mambo mengine yale mwanamke hawezi, ni vigumu kumwambia mwanaume. Unakuta mimi nahitaji boksi tatu za chupi. Mimi nitakuwa ni vigumu kuniambia mimi, lakini akikutana na wa kike mwenzake pale inakuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Labda wakihitaji kufanya biashara na wewe sasa Jenny, inawezekana akakuona kupitia exclusive interview ambayo inafanyika kwenye TV yako janja hapa One Day Yes TV, akahitaji mawasiliano na wewe, anafanyaje?
Anicheke inbox, anaweza kanitafuta Facebook, natumia jina la Toto Jenny.
Okay. Toto Jenny.
TikTok Toto Jenny Cute.
Okay.
Anaweza kanifuata inbox akanipata.
Labda akihitaji direct WhatsApp.
WhatsApp si inbox, siwezi kutaja namba hapa.
Mapema waoni ni wengi. Mimi na wazoom tu, wajanja wanacheki hapa, nimalize interview, utaje namba waruke, baadaye simu ziite.
Yeah, kuna namba ya biashara na kuna namba ya kawaida ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Pia hapo hapo Dar es Salaam kuna masela wengi, watu wa mioshi sana. Hujawahi kukutana nao na hawajawahi kukuzingua kiasi au kiasi fulani?
Wanazingua, si unajua tena.
Ila wale wasela kitu gani ambacho unawapendeaga?
Usela wao tu si unajua tena, mambo mengi nini.
Unajua tena. Namba chafu. Unakuta kuna ile 125, 145.
40.
Kuna 23 na 45. Labda kati ya hizo namba mbili, namba gani ambayo unaikubali wewe kama wewe?
45.
45. Namba ya kike hiyo. Au sijui unaikubali kwa sababu ni namba ya Mama Amina ama vipi?
45, si unajua tena.
Okay. Labda hapo Dar es Salaam ni show gani ya msanii mkubwa ambayo umewahi kushuhudia ukaingia kabisa na ukashuhudia hapa ni na ukajifeel hapa nipo kwenye show?
Mi show nyingi sana si waga nipo busy sana na mambo ya hivyo. Yeah, nipo busy sana na mambo yangu. Yeah, ila naendaga tu kwenye vishow vidogo vidogo nini, yeah, ndo naendaga.
Okay, Jenny mpambanaji, labda ni kiasi gani cha pesa ambacho wewe kama mwanamke huwezi kumuonga mwanaume, lakini kuna kiasi ambacho unaweza ukamuonga, ila kile ambacho wewe unasema kwamba mimi hapa siwezi nikatoa hii pesa kumkabidhi mwanaume, ni pesa shilingi ngapi?
Mi tu kumuonga mwanaume hapana. Hapana.
Hata ndo ikitokea ndo ile unapenda, yani uelewi, mama akwambie. Ikitokea ndo umependa, yani ile uelewi, afu mama hapo hata akikwambia chochote umuelewi kabisa.
Yani siwezi kumpa tu hela. Yeah, maana mimi najipambania, si unajua tena. Labda tu mwanaume ambaye namuelewa mimi nampenda. Ya, tunasaidiana kwa mambo mbalimbali, ndo naweza nikamsaidia kwa vitu vidogo vidogo. Yeah.
Labda ni kiasi gani pia cha pesa ambacho kipewa na mwanaume, mimi kama Jenny hapa sichukui?
Mi kiasi chochote mimi nachukua.
Hata jelo 300.
Hapana. Ila jelo ni hela, si unajua tena.
Yes.
Lakini unaangalia hata mwanaume mwenyewe anajua, siwezi kumpa mtoto mzuri 500 anajua, yeah.
Angalia mtoto mzuri kama Jenny. Haya bana, waambie wateja wako na watu ambao wanatufuatilia kupitia media ya One Day Yes TV kitu kimoja siku ya leo.
Mimi nawapenda sana na karibuni sana. Ya, nawapenda sana, karibuni vipenzi vyangu.
Okay.
Yeah.
Labda duka la Jenny linaitwa je? Ndio linaitwa Jenny tu au vipi?
Linaitwa Sandra Cosmetics.
Sandra Cosmetics.
Yeah.
Kunapatikana vitu mbalimbali.
Vitu mbalimbali.
Haya bana, asante sana. Unakaribishwa Sandra Cosmetics, utapata vitu vingi sana. Jihudumie pale, unaambiwa jimixie tu bei kama bure, afu utapata mzigo mkubwa kwa bei nafuu. Ongea na Jenny hapa Toto Cute. Yani afu mzigo unaupata kwa muda mfupi sana na mzigo unakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Jenny hapa bana ni mfanyabiashara bana, anajielewa, mtoto wa kike ambaye anajua kuitengeneza kesho yake. Na mtoto ulikuwa unaniita Sera Kapenzi, unaweza kuniita Bienvenue Mapenzi Almas aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananiita John Uni, wanangu wa China wanasema na mimi kuniita Zenshen kutoka Zen Family, au unaweza kaniita Mchina wa mchongo. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapenzi. Ukiona nimevaa suruali niulize naenda wapi. Nyuma ya kamera bana niko na director ambaye ni Sake TZ, anapatikana hapa hapa One Day Yes TV, TV ya wajanja. Zingatia kodi ni 111. Youth Center pale tuna tukio letu maeneo ya D1 pale, mtoto watu tumwa dukani. Mtoto mzuri kama Jenny hapo achomoki. Haya bana, tukutane siku nyingine kwa matukio mengine mengi sana ambayo yatafanyika hapa hapa nyumbani kwetu. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.